إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بوصية الله لكم ولمن كان قبلكم تقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، خطبة leo إن شاء الله بإذن الله الكريم tutaelezea kuhusiana na jambo zima tahrimu itiyani alkuhani wal-arrafi, uharamu wa kuendea makuhani na waganga na wapigaji ramli na wote wale ambao wenye kufanya mambo yenye kwenda kinyume na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho sahihi ya Uislamu. Ibadallah, fattaqullah ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, wa'lamu rahimakumullah, kadhalika tambueni Allah warehemu. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadhara min itiyani al-kuhani wal-arrafin, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha kuhusiana kuendea makuhani na waganga, akatahadharisha jambo hilo kwa watu wasilifanye. Wabayana anna fi dhalika khataran ala al-iman wattaqwa wad-din, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuhusiana na jambo hilo kuwa ndani yake lina hatari kubwa katika imani ya mtu, kadhalika katika uchamungu wake, kadhalika katika dini yake anaiharibu kwa yule ambaye atakayekwenda kwa waganga na makuhani na wengineo katika munajjimin na wengineo wale ambao wenye kufanya tiba ambazo sio tiba za Uislamu. Ibadallah, fa fi hadithi sahih alladhi sahahu al-Albani rahimahullah ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Katika hadithi sahihi ambayo amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan au arrafan, yoyote ambaye atakayemwendea kuhani au mganga, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha mtu huyo mganga yale ambayo anayoyasema mganga huyo, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtu huyo itakuwa ameyakufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an, na hakuna yeyote ambaye mwenye kujua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibadallah, faitiyanu alkuhani wal-arrafin, kuendea makuhani na waganga, jambo hili mimma yunafi taqwa, Wal imana wad-din, ni katika jambo ambalo lenye kupishana na kupingana na uchamungu na dini ya mtu na imani yake inaharibika. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, walitiyanu lahu suwarun adida, na hili jambo la kuendea waganga lina sura tofauti tofauti, lina aina tofauti tofauti. Wanataja ahlul ilmi rahmatullahi ala aljami'. Awalan, jambo la kwanza kuendea waganga, yakunu bidhahabi ilayhi, linakuwa kuendea kwa waganga ni mtu kutoka akenda kwa mguu wake akawafuata waganga hao, akawafuata makuhani hao, akawafuata hao wenye kuagua, akenda kwa mguu wake. Hili la kwanza linakuwa ni katika al-ityan lahu. Kadhalika ibadallah, thaniyan, jambo la pili kwenda kwa waganga, inahesabika umekwenda kwa mganga biljulus ila qariyati al-kaffi au al-finjan au sahibati al-wada'. Wanasema ahlul ilm, jambo la pili unahesabika umeenda kwa mganga, kwa kuhani, biljulusi ila qari'ati al-kaffi, ni kukaa mbele ya yule ambaye mwenye kusoma viganja. Kwa sababu wako baadhi ya waganga wanakwambia wewe una matatizo, hebu lete mkono wako. Ukimpelekea mkono wako anauangalia, kisha anasema wewe una jambo hili kadha wa kadha, na kuna watu wanakufanyishia kadha wa kadha. Wote urongo. Tutakuja kuona yale ambayo wanayatumia hawa waganga kuwahadaa watu katika jamii. Kwa hiyo mtu akaenda kwa mganga akasomewa kiganja chake, ameenda kwa mganga. Hata kama hajafunga safari akaenda kule akakaa mbele yake akasoma kiganja chake, ameenda kwa mganga. Kadhalika unahesabika umeenda kwa mganga, au alfinjan, au akasoma kikombe. Kuna waganga wengine wanakwambia tia maji kwenye kikombe, kisha tazama kwenye kikombe chako utaona nini. Soma kitu fulani na fulani, katika vitu ambavyo visoma havijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inakuwa kwenda kwa mganga. Kadhalika au sahibati alwada, au kwenda kwa mtabiri, au kwenda kwa kuhani, au kwenda kwa yule ambaye mwenye kupiga ramli, ukaenda kutabiriwa mambo yako au kukuagua mambo yako, wewe unahesabika umeenda kwa mganga. Kadhalika thalithan, jambo la tatu utahesabika umeenda kwa mganga bimutalaati abraji alhadhi, ni kusoma magazeti ambayo ya ndani yake yameandikwa elimu ya nyota, nyota za bahati. Wewe ukachukua gazeti lile ukasoma ukaangalia nyota yako ni nyota gani, kwa sababu hawa waongo hawa dajjalun wanadai waganga kuwa ule ulimwengu wa kule mbinguni zile nyota zinaathiri na watu, kila mmoja ana nyota yake. Kuna mtu ana nyota sijui ya punda, sijui huyu ana nyota ya jogoo, sijui huyu ana nyota sijui ya nge, huyu ana nyota ya simba, kila mmoja ana nyota yake. Wanadai zinaathiri, lakini si kweli, kadhib, uongo. Kwa hiyo mtu akisoma gazeti hilo itakuwa ameenda kwa mganga. Na yako magazeti Tanzania yenye kuandika machapisho ya haya mambo ya nyota, nyota za bahati. Kadhalika ibadallah. Rabi ya jambo la nne, utahesabika umeenda kwa mganga bimushahadati baadhi alfadhiyat, kushuhudia baadhi ya television na channel ambazo zinaonesha habari hizi za uganga na tiba hizi za ushirikina. Wako baadhi wenye kujinasibisha na ushehe wamefungua channel hizi wakidai wao wanajua majini, wanajua elimu ya ghaib, wanajua mambo ya siri yaliyofichikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia channel hiyo itakuwa umeenda kwa mganga, unaingia katika hadithi hii, umeyakufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Qur'an. Ibadallah, يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله الحراني: إن العراف اسم للكاهن والمنجم والرمال ونحوهم ممن يتكلم في معرفة الأمور بهذه الطرق. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa akielezea ni nani arraf, nani mganga, anasema innal arrafa, hakika ya mganga ni ismu, ni jina ambalo lilkahin, anaingia kuhani ndani yake. Kadhalika walmunajjim, yule mwenye kuagua kwa nyota. Na wako watu walikuwa na channel na vipindi, wengine wameshafariki, sijui hali zao huko katika makaburi, ilikuwa kazi zao wao ni kuagua nyota. Mtu fulani sijui shehe wa nyota. Sasa huyu munajjim, huyu mtu wa nyota, kadhalika warammal, kadhalika mwenye kupiga ramli, wa nahwihim, na mfano kama hawa ambao wanatumia njia hizi fi maarifati umur bihadhihi turuq, wenye kutumia hizi njia za uganga na mambo mengine kujua mambo ya ghaib.
Hawa wote wanaingia katika njia ya arraf, anaingia katika mganga, akiwa ni sawa sawa ni kuhani au yule mwenye kuabua nyota au mpiga ramli au mganga au yoyote yule, basi anaingia katika hadithi hii. Waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أيها الإخوة، ndugu zangu katika imani, baadhi الناس, wako baadhi ya watu, ayuha alikhwa, ambao lidhafi dinihi wa taqwah, kadhalika lidhafi yaqini, baadhi ya watu kwa udhaifu wa dini yao, kadhalika na udhaifu wa uchamungu wao, wa yaqinihi, na yakini yao, yadhhabu ila haulahi alkadhiba, wanaenda kwa watu hawa alkadhibati ad-dajjalin, wanaenda kwa waongo hawa madajjal, mijitu ambayo imepindukia kwa uongo. Kadhalika wa abidi aljinni washayatin, watu wenye kuabudu majini na mashaitani. Tutakuja kuona kwa nini mganga kuna baadhi ya mambo anayazungumza kisha Allah anajalia mtihani ndani yake anatokea. Tutakuja kuona hawa, kila mganga ambaye anatajwa sana jina lake katika mji, basi huyo ndio mtu muovu zaidi ambaye anaabudia mashaitani na majini na kadhalika. Huenda ameenyelea Qur'an au ameiandika Qur'an kwa kutumia damu ya hedhi. Tutakuja kuona kwa kila mganga ambaye anatumikiwa zaidi na majini, na huyo ndio mganga muovu zaidi, kafiri zaidi, mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawa ni katika abidi jini wa shayatin, wenye kuabudia majini na mashaitani. Kwa hiyo wayu'arridu nafsahu wa dinahu lilkhatar wa ibadatahu wa tauhidahu liddarar, mtu anaitia nafsi yake kadhalika anaitia dini yake katika jambo la hatari la kwenda kwa waganga. Kadhalika vile vile anaitia ibada yake na tauhidi yake katika madhara, kwa sababu ukienda kwa mganga wewe umeitia madhara dini yako na dosari dini yako. Fa fi hadithin sahihi, imekuja katika hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yakul, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay lam tuqbal lahu salatun 40 layla, yoyote ambaye atakayemwendea mganga fasalahu an shay'in, akamuuliza kuhusiana an shay'in, kitu chochote kile anachokijua yeye, akamuuliza mganga huyo, wala hakumsadikisha, ameenda bimujarrad kumuuliza tu, wala hajamsadikisha, basi mtu huyo lam tuqbal lahu salatun 40 layla, hatakubaliwa mtu huyo swala zake siku 40, na anatakiwa asali na swala zake hazikubaliwi. Na vipi mtu kama huyu akifariki katika hali kama hii? Hatari ndugu zangu Waislamu. Na ni wangapi leo wanaenda kwa waganga kwa hizi sura ambazo tumezielezea? Ni wangapi leo? Mimi kila siku natoa mifano, pitia hii konde tu, maduka mangapi leo matalasini yale makaratasi kama huyajui yananing'inia, ati tunafukuza nuksi, tunafukuza sijui kijicho, wengine wameweka matalasimu katika makabati, ati tunavutia wateja na mambo mengine. Au kila mmoja katika wale ambao wenye maduka, isipokuwa yule ambaye Allah amemuokoa, hawana jambo hilo. Lakini maduka mingi katika konde wana tabia hizo, wanadai ati sisi tunafanyishiwa. Mtu anakwenda kwa mganga kitu kidogo, ati biashara tu pengine amefungua hakupata wateja wengi, anatoka aenda kwa mganga. Na ndugu zangu Waislamu, katika sehemu tuliochezewa ni hapa. Kwa sababu gani? Wako baadhi ya mashehe wenye kujinasibisha wanafanya tiba za sunna, kuwa watu wanasomea ruqya, lakini katika ruqya yao ina shirki. Tutakuja kuelezea ndani ya ruqya zao zina shubha, zina mambo ambayo yanaenda kinyume na sunna na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, qala alulama rahmatullahi ala aljami', wamesema wanachuoni kuhusiana na hadithi hii, wa khassa al-laila, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha usiku hapa kuwa siku 40 yeye hatakubaliwa sala yake, lianna min adatihim ibtidaa alhisabi billayali, kwa sababu katika ada ya Waarabu na ndio Uislamu inaanza hesabu kuanzia usiku, magharibi ndio siku inaanza kuhesabiwa. Kadhalika wa khassa sala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha sala katika hadithi hii Kwa sababu wanasema likauniha imaduddin, hiyo swala ndiyo nguzo ya dini madhubuti kabisa. Kadhalika baadhi ya wanachuoni wakasema fasawmuhu kadhalika kadha qil, vile vile hata somu yake imesemwa hivyo hivyo, haikubaliwi somu yake siku ya 40 akifunga. Kwa sababu vipi kama swala haikubaliwi na yule ambaye haswali somu yake haikubaliwi? Kadhalika wanasema baadhi ya wanachuoni ulikuwa somu yake haikubaliwi siku ya 40 na akifa ndani ya siku hizi 40. Ndugu zangu Waislamu, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika ya hali na shani ilivyo, yoyote mwenye kumshirikisha Allah, mtu huyu ni haramu kuingia katika pepo ya Allah, ni haramu, hatagusa hata harufu. Ni wangapi wanaenda kwa waganga? Ni wangapi watoto wamewavalisha mahirizi ikonde? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka au kafar, yoyote mwenye kutandika hirizi au lolote katika yale mambo ya mahirizi, matalasimu mengineyo, katika yale makome na mengineyo, basi huyu amemshirikisha Allah au amekufuru. Wangapi leo majumba yanaingia matalasimu? Wangapi leo wana waganga wa matimu ya mpira? Wangapi leo wana waganga watoto wao? Wangapi leo wakipata mtihani kidogo tu wa maradhi ya homa au kichwa kuumwa, anaanza kuita, iteni kamati ya ufundi, waiteni wazee wakae waangalie hili jambo, mimi nimepigwa, mimi sijui kadha. Kumbe ni madhambi yake Allah anamjaribu, lakini anamkufuru Allah kwenda kwa waganga na kufanya ushirikina. Na insha Allah tutakuja kuelezea jambo hilo. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salat.